And shy.
Usiogope.
Amen.
Mimi kwa jina naitwa Gervas Paulo, natokea Majoe.
Ndio. Unatokea Majoe.
Natokea Majoe.
Ehe.
Kwa miaka 13.
Miaka 13.
Miaka 13.
Ehe.
Ilikuwa ya majonzi makubwa sana.
Miaka 13 ilikuwa ni miaka ya shida.
Miaka 13 ilikuwa ni miaka ya shida sana kwangu.
Ehe. Ndio.
Sijawahi kufanya kazi nikafikisha miaka miwili au mmoja.
Ndio.
Mimi nimekuwa mtu wa kufanya kazi, natimiza miezi 3 naondoka.
Muda mfupi tu unaondoka.
Miezi 2 naondoka.
Ehe.
Lakini baada ya kufikisha miaka 13, kuna mfanyakazi mwenzangu alikuwa anafanya kazi hapa.
Ndio.
Alikuwa anasali hapa.
Ndio.
Akaniambia, Bwana Gervas, twende ninakosali mimi.
Ehe.
Mungu atakusaidia.
Ndio.
Nikasema bwana, watumishi hawa mimi wasiwaamini sana. Akasema twende, Mungu atakusaidia. Alisema maneno mawili tu.
Alikwambia twende kwa mtumishi wa Mungu atakusaidia.
Mungu atakusaidia.
Ehe.
Basi siku moja nilikuja naye hapa.
Ndio.
Nilipofika hapa, nadhani sasa ndio ikawa mwanzo wa safari yangu ya matumaini.
Ikawa mwanzo wa safari ya kufunguliwa.
Ikawa mwanzo wa safari yangu ya matumaini.
Ehe. Nini Mungu alikutendea?
Mimi miaka 10 kabla sijaanza safari ya matumaini nilijenga nyumba.
Safari ya imani, tunaita imani.
Safari ya imani.
Ehe.
Nilijenga nyumba.
Ndio.
Alafu kuanzia hapo miaka 13 nilishindwa kumaliza hiyo nyumba.
Ulishindwa kuimalizia?
Sikuweza kabisa kuimaliza.
Ilikuwa hivyo tunavyoona kwenye picha ama?
Na Na nyumba yenyewe ndio hiyo. Paka ikafikia nyumba kubwa, paka ikafikia nikaanza kutangaza kuiuza.
Hebu naomba tuonyeshe tena ile picha. Ilikuwa hivyo ama hapo tayari umeshaipandisha?
Hapo ndo nilipojenga nikaishia hapo.
Iliishia hapo.
Yani kwa wale wenzetu wachawi wanasema ukifunga linta hiyo, basi ushajifunga hiyo.
Ndio. Ehe.
Hapo utoki hapo kwenye linta hiyo.
Miaka 10.
Miaka 13.
13.
Sikutoka hapo.
Ehe.
Nilipoletwa katika madhabahu hii, mwanga ukaanza kupatikana.
Ndio.
Na mkesha wa kamata mwizi.
Ule mkesha wa kamata mwizi.
Huu tuliomalizia hapa mwaka huu.
Ehe.
Nikaanza mimi kuwezeka hapo.
Ukaanza kuona mafanikio.
Nikaanza kuona mafanikio.
Ndio.
Nikaanza kuwezeka, nikapiga bati.
Ndio hiyo hapo.
Ndio hiyo hapo.
Pigie Yesu Kristo makofi. Mpaka sasa hivi?
Mpaka sasa hivi kwenye mkesha wa pili sikuweza kutokea hapa.
Ndio.
Kwa sababu ndio siku nilikuwa nahama.
Ndio.
Na kwenda sasa katika makazi ya maisha ya kuanzia hapa kwa Mtume Boniface Mwamposa.
Pigie Yesu makofi. Brother, umefurahi?
Nimefurahi sana.
Mpaka sasa hivi uko kwako sasa.
Mpaka sasa hivi niko kwangu na hata wale wanaonifahamu wananiona hapa.
Ndio.
Nafikiri wanafurahi sana.
Wanafurahi.
Changamoto nilizopitia sana.
Ndio.
Mungu nasema wa madhabahu hii. Nasema msione mitume watu wanajaa. Msione mitume watu wanajaa kuja mahali hapa. Si kwamba wanaletwa, si kwamba wanalipiwa nauli, ila ni Mungu jinsi anavyotutendea huko katika makazi yetu.
Pigie Yesu Kristo makofi. Tena makofi. Naomba hapo kwenye praise mweke sawa. Msiguseguse vitu ili isilete shida. Na watu wa vyombo pale naomba mweke sawa. Ongeza tena makofi kwa Yesu. Yes. Brother, umefurahi? Umefurahi. Mungu.
Na mimi nimefurahi sana.
Kuna pointi moja umesema usione watu wanajaa hapa kwenye hii madhabahu. Umesema ni kwa ajili ya nini?
Usione watu wanajaa katika madhabahu hii, ni kwamba ni vile vitu tunavyotendewa majumbani.
Ndio. Ni kwa sababu watu wanatendewa.
Ni kwa sababu tunatendewa majumbani.
Amina. Ndio.
Na hawa wanaoshuhudia mtumishi ni sisi ni wachache sana.
Ndio. Okay.
Watu wako wengi sana
Wanaotendewa ni wengi.
wanaotendewa mitaani.
Ndio.
Tuko wengi sana. Wengine hata kufika hapa hawafiki.
Ndio. Hawafiki
Mtume, tunapata shida sana mtaani.
mtaani.
Kipindi cha Komboa Familia kimekuwa ni kipindi cha neema kubwa sana.
Ndio. Yes. Mungu ambariki sana mtumishi wa Mungu.
Kama kisingekuwa kipindi cha Komboa Familia, basi mimi nasema sijui ningelikuwa wapi.
Ndio. Oh.
Unaweza ukaona mtume, siku nyumba hilo namalizia, naweka mageti,
Aha.
nimemchukua fundi ameenda kuweka mageti.
Ndio.
Hebu angalia tu kwamba nimeweka mageti, lakini siku ya kuhamia nilishindwa kufungua hayo mageti mpaka tukafanya kuvunja.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukaona changamoto zilizokuwa mtaani, kuna vita kubwa sana.
Ndio.
Bila kusimama na Mungu huwezi ukatoka. Na tulivunja hayo mageti, chini ya ile geti tukakuta kuna shilingi 1000 iko chini ya geti.
Iko chini ya geti.
Iko chini ya geti hii hapa.
Ndio hiyo hapo.
Ndio hii hapa.
Brother, hayo mageti ni ya kwako mwenyewe.
Ya kwangu mwenyewe
Na ulikuwa umefunga na una funguo.
kwa sababu siku namalizia mafundi wameniwekea.
Ndio. Ndio.
Sasa siku nahamia sasa kwamba sasa naenda kwangu.
Ndio.
Bado wale mafundi wakaniambia, bwana tumefika huku lakini milango haifunguki.
Haifunguki.
Nikawaambia mimi nakuja na mafuta ya upako.
Ndio.
Kama nilivyoweza kujenga hiyo nyumba kwa kipindi kifupi, ndani ya miaka 13 nimehangaika, basi hiyo milango itafunguka.
Ndio. Ndio. Itafunguka. Mpaka sasa hivi unaishi huko kwako.
Mpaka sasa hivi naishi kwangu, naona na Mungu ni mwema wa madhabahu hii.
Ndio. Mungu ni mwema. Mungu ni mwema.
Na mimi naambia watu waamini, waamini tu.
Waamini. Amina. Pigie tena Yesu Kristo makofi.
Nimefurahi sana mtumishi. Shuhuda ya pili, nilikuwa na mtoto wangu alikuwa anasoma shule ya msingi. Hakuweza kufaulu kutokana na changamoto hizi ambazo nilikuwa nazipitia, lakini baada ya kumuunganisha katika kipindi cha Komboa Familia, sasa hivi shule anapenda na nimemlipia shule, yuko Ukonga pale Skifu na anasoma, anafurahi sana.
Ijaribu.
Na hata hapa amesema kwamba baba, huko ambako kulifanya mpaka mimi nibadilike, na mimi nataka niende, na nimekuja naye hapa, naye yuko hapa, yuko vizuri, anapenda shule safi kabisa.
Ndio. Naye yuko hapa. Sasa hivi yuko vizuri. Pigie Yesu makofi. Ongeza tena makofi kwa Yesu. Amen. Mungu akubariki sana na Mungu aendelee kukutendea zaidi.
Amen. He's Gervas Paulo from Majoe.
He said for 13 years was very sorrow years for him. It was a sustained, he was not able to sustain in any job not less than 3 months. He cannot proceed again to that work. But his friend convinced him and they came here, and it was the beginning of his journey of his faith. For 13 years was unable to accomplish his house, but after connecting to the overnight of catching thieves here in Arise and Shine, behold, he managed to complete his house. And as we are talking now, is in his house now already. But also it was a strange thing happened to his house to the day that he was decided to shift to his house. The gates of his home was unable to unlock. But after digging down to the gates, he found out a note of 1,000 was in the soil. But after pouring the anointing water on it, behold, the gate were unlocked. And since there, now he's enjoying life. But also he's glorifying God that his child was very poor in class. But after the anointing, now he's doing well in the class. And today he came with him, and now he's glorifying God. Glory be to Jesus.
Pigie tena Yesu makofi. Mungu akubariki. Naomba tusimame watu wote. Watu wote naomba tusimame. Simama tu pale ulipo kila mmoja. Wangapi tunaamini leo ni siku yetu ya kupokea? Unaamini? Unaamini? Inua mikono yako juu, sema Baba, ninakushukuru kwa maana leo ninaenda kupokea. Leo ni siku yangu ya kufunguliwa. Leo ni siku yangu ya kupona. Ninakataa kila kusudi la adui, halitafanikiwa kuharibu ibada. Tunatangaza neema na upako wa Kristo. Hebu tangaza neema na upako wa kimungu kwenye eneo hili. Tangaza neema na upako, kufunguliwa na kila kibali cha kimungu kitakuwa pamoja nasi leo. Tamka, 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 tamka. Sioni kama unatangaza kwa kumaanisha. Tangaza kwa kumaanisha.
Asante Yesu, asante Bwana, asante Mfalme, asante Yehova, asante Mfalme, asante Baba, asante Yesu. Tunashukuru Bwana, asante Bwana, asante kwa asante kwa fadhili zako, asante kwa neema yako, asante kwa baraka zako, asante Bwana kwa neema yako, asante Bwana kwa fadhili zako. Tunashukuru Bwana, tunasema asante, asante Yehova kwa ajili ya shuhuda hizi, asante Bwana.
Katika jina.